لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، katika Ijumaa iliyopita juu ya mimbar hii tulikuwa tunakumbusha Waislamu juu ya fadhail ya shahru Rajab ambayo ni miongoni mwa ashhurul hurum nne zilizotajwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla fi surati Tauba. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Ndani ya aya hii zikatajwa mujmalan, zikaja mufassalatan mubayyanatan fi hadithi nabii sallallahu alayhi wasallam, thalathatun mutataliyat wa Rajab mudhar. Ndani ya khutba ya leo vile vile tunawakumbusha Waislamu kama tulivyokumbusha katika khutba hiyo iliyopita juu ya fadhail ya mwezi wa Rajab wa baadhi ma thabata fihi min almanaqib walmanzila wama ahdathahu an-nas fi hadha ash-shahr min al-bid'i wa muhdathat al-umur. Vile vile ndani ya mwezi huu ambao ni mwezi wa mwisho kabla ya Waislamu hawajaingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumemaliza mwezi wa Rajab, na kama ilivyo juu ya umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, umma ambao Mola Azza wa Jalla akaupa khairia au ameupa ubora. Moja katika ubora wa umma huu, moja katika fadhail na mambo mazuri aliyoyachagua Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla juu ya umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kwamba hadhihi al-umma tataqallabu fi hadhihi al-mawasim allati fiha al-khair wal-fadail, ni kwamba umma huu Mola Azza wa Jalla akauchagua kwamba ni umma unaotoka katika khairi na musimu wa khair, unamaliza musimu wa khair unaingia katika musimu mwingine wa khair. Tumekamilisha musimu wa mwezi wa Rajab ambao ndani yake kuna fadhail, ni mwezi wa ashhurul hurum, miongoni mwa ashhurul hurum. Waislamu ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam wanakamilisha mwezi huo, wanaingia katika mwezi mwingine ambao vile vile ni adhim na ulio na fadhila na utukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wakimaliza hapo wanaingia mwezi mwingine wa Ramadhan ambao ni mwezi unaojulikana kwa Waislamu maliun bil khairati wal fadail wal karamat.
Mwezi uliojaa karama ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, uliojaa fadhail na khairat. Lakini kabla ya hapo tumetanguliziwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, hadha shahrun fadil wa huwa shahru Sha'ban. Ndani ya khutba ya leo tunaangalia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam fima yataallaqu bihadha shahri min alfadaili walmanzila, thumma nubayyinu ba'da dhalik ma uhditha fi hadha ash-shahr min al-bid'i wal munkarat. Kwa hivyo tunataja ndani ya khutba ya leo yale yaliyothubutu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam juu ya umuhimu na fadhila na manzila ya mwezi huu. Halafu tunabainisha baada ya hapo baadhi ya mambo ambayo yamebuniwa na watu katika bid'a na munkarat na muhdathatul umur ma anzala Allahu biha min sultan, yanayofungamana na mwezi huu wa Shaaban. Anwani ya khutba hii ni hadith ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alladhi rawahu an-Nasa'i fi sunanihi an Usama ibn Zaid radiyallahu ta'ala anhuma قال: قلت يا رسول الله لم أرك تصوم من شهر من الشهور ما تصومه من شعبان. قال: ذاك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان، وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين، فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. حديث صحيح. Hadithi hii ndiyo anwani ya khutba ya leo inayofungamana na mwezi huu wa Shaaban ambao unaotuingilia kama mukaddima na kama tamhid na kama dibaji ya mwezi wa Ramadhani unaokuja. Anasema sahaba mtukufu Usama ibn Zaid radhiyallahu ta'ala anhuma wa ani sahabati ajma'in, qultu ya Rasul Allah, nilimuuliza mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lam araka tasumu min shahrin min ash-shuhur, sija kuona ukifunga katika mwezi mwingine wowote namna unavyofunga fi Shaaban kama unavyofunga katika mwezi wa Shaaban. Lam araka tasumu min shahrin min ash-shuhuri ma tasumuhu min Shaaban, sijawahi kukuona unafunga katika mwezi mwingine wowote saumu ya nafila, saumu ya sunna, namna ambavyo unavyofunga katika mwezi wa Shaaban. Makusudio ya Usama, makusudio ya huyu sahaba mtukufu ni istifta, ni kutafuta fatwa na kutafuta elimu kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam juu ya hikma ya Mtume alayhi salatu wassalam kuifanya mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao anaofunga zaidi kuliko mwezi mwingine wowote, siyamu ya sunna. وهكذا كان دأب الصالحين وهكذا كان ديدنة الصحابة رضي الله تعالى عنهم. Hivi ndivyo ilivyokuwa masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, wanapoona jambo kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, kanu yasaluna talaban lililm wastiftaan wa ziyadatan lilfadila, walikuwa wanamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam kuitafuta hiyo elimu. Wanapoona jambo ambalo silo la kawaida, wanapoona jambo ambalo linawapasa waulize Mtume alayhi salatu wassalam, walikuwa wanamuuliza. Hivi ndivyo walivyokuwa sahaba Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, wanaitabikisha aya na amri ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Fakanu daiman wa abadan fi da'bihim yasaluna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi kulli ma yataallaqu bi jami'i shu'uni hayatihim. Wanamuuliza Mtume alayhi salatu wasalam juu ya jambo kubwa, jambo dogo na mambo yote yanayofungamana na maisha yao masahaba, wanamuuliza Mtume alayhi salatu wasalam. Ndio hapa Usama anamuuliza, mbona na kuona unafunga katika mwezi wa Shaaban Sivyo unavyofunga katika miezi mingine yoyote. Yanatoka majibu min fi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yanatoka majibu kutoka katika mdomo wa yule ambaye maneno yake anayoyazungumza sio maneno ya hawa ya nafsi, bali ni wahyi wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla min fawqi sab'i samawat. Anamjibu Mtume alayhi salatu wassalam, dhaka shahrun, huo mwezi, yani huwa Shaaban, ni mwezi ambao yaghfulu an-nasu anhu, watu wanaghafilika nao. Baina Rajab wa Ramadhan, mwezi huo unatokea baina ya mwezi wa Rajabu na mwezi wa Ramadhan. Hapo katikati kuna mwezi unaoitwa Shaaban ambao watu wanaghafilika nao. Wanaghafilika kwa sababu mwezi wa Rajab ni mmoja katika miezi ya Ashhurul Hurum, na mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu unaojulikana utukufu wake, na mwezi wa Shaaban watu wanaghafilika nao, wanaona kwamba hauna umuhimu. Sasa Mtume alayhi salatu wassalam, ili kubainisha umuhimu na utukufu na manzila ya mwezi huu, akaupa cheo ya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam akawa anafunga ndani ya mwezi huu, sivyo anavyofunga ndani ya miezi mingine 11 ukitoa mwezi wa Ramadhani ambao ni siyamu ya fardh. Kama Mtume anafunga ndani ya mwezi huu mpaka Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha taqulu radhiyallahu anha, ma ra'aytu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi shahrin akthara siyaman minhu fi Sha'ban kama fi sahihain. Sijamuona Mtume alayhi salatu wassalam akifunga mno katika mwezi mwingine wowote zaidi ya mwezi wa Sha'ban. Wa fi riwaya fi sahihi Muslim, kana yasumuhu illa qalila, alikuwa anaufunga mwezi huu isipokuwa masiku machache. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, kana yasumu Sha'bana kulla, alikuwa akiifunga Sha'bani yote. Hii ni kuonesha namna gani Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akiupa cheo mwezi huu ili kubainisha namna ambavyo watu walivyoghafilika na mwezi huu wa Shaaban. Faqala alayhi salatu wassalam, anabainisha hikma ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yukthiru fi siyami hadha ash-shahr fayaqul dhaka shahrun yaghfulu an-nasu anhu, huo ni mwezi ambao watu wanaghafilika nao. Kwa hivyo watu wanaghafilika nao, mimi nawaondoa watu katika ghafla. Fa asumu hadha ash-shahr wa tasumu ummati iqtida'an bi liiqadh wa liihya fadilati hadha ash-shahr, ili kuhuisha utukufu wa mwezi huu na ili watu watoke katika ghafla hiyo ya kusahau fadhila na utukufu na umuhimu wa mwezi huu wa Shaaban. Thumma qala sallallahu alayhi wasallam, baada ya hapo Usama bin Zaid anaendelea kusimulia maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, wa huwa sadiqul masduq sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yaqulu dhaka shahrun yaghfulu an-nasu anhu baina Rajab wa Ramadan. Kisha anasema wa huwa shahr, na huo ni mwezi ambao turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, amal zinapaishwa juu kwa Mola wa ulimwengu Allahu azza wa jalla. Fa uhibbu, kwa hivyo mimi napendelea an yurfa'a amali, kwamba amali yangu inapaishwa juu, inapelekwa kwa Mola azza wa jalla, wa ana saim, mimi nikiwa nimefunga. Hiyo ndiyo hikma ya Mtume alayhi salatu wassalam kukithirisha siyam ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Tunagawanya hadithi hii katika sehemu hizo ambazo mumezisikia katika hadithi ya Usama. Sehemu ya kwanza, dhaka shahrun yaghfulu an-nasu anhu. Sehemu ya pili, wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin.
Sehemu ya tatu, fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana sa'im. Mafungu haya matatu ya hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yanatupa sisi Waislamu mafundisho mengi ndani ya maisha yetu, tukiwa tunamfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa huwa imamul muttaqin wa huwa ustadhul alamin rahmatan lil alamin arrahmatul muhdah. Qala Allah azza wa jalla anhu fihi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Sehemu ya kwanza hii anayosema Mtume alayhi salatu wassalam, dhaka shahrun yaghfulu an-nasu anhu. Wanachuoni Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah ta'ala anasema ta'liqan ala hadha al-juz' min kalam an-nabi sallallahu alayhi wasallam, wa kalamuhu hadha nanquluhu min kitabihi Lataif al-Ma'arif. Anasema fi hadha, katika maneno haya ya Mtume alayhi salatu wasalam, dhaka shahrun yaghfulu an-nasu anhu, huu ni mwezi ambao watu wanaghafilika nao. Anasema fihi ishara, ndani ya maneno haya kuna mambo mawili muhimu. Jambo la kwanza, kunapatikaniwa ndani yake ishara ya kwamba kuna azman wal amakin allati ta'izzu 'inda an-nas au yattakhidhuha an-nas amakin fadila au azminatan mufaddala. Kuna sehemu au kuna nyakati ambazo watu wanazichukulia kwamba ni nyakati tukufu, lakini utukufu wa wakati huo na utukufu wa sehemu hizo, kama tulivyobainisha fil khutbati al-madhiya, utukufu wa sehemu hizo hazithubutu isipokuwa kwa nas ya Qur'an na nas ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema Al-Hafidh rahimahullah ta'ala Ibn Rajab, watu wanaochukulia utukufu huo kuna nyakati ambazo yattakhidhunaha fadila wa yattakhidhuna laha manzila wa hiya 'inda Allah laysa laha fadila wala manzila. Kuna nyakati na kuna sehemu ambazo watu wanazichukulia kwamba ni tukufu, na wakati ambao baadhi ya watu wanazichukulia kwamba zina utukufu, nazo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazina utukufu wa aina yoyote. Fayashtaghiluna bima ishtahara indahum min hadhihi alfadail wa yufawituna ma tahassala lahu min fadila wa huwa indahum laysa bimashhur. Watu hao natija yake ni kwamba wanachukulia baadhi ya ibada au wanachukulia baadhi ya nyakati au baadhi ya masiku kwamba ni tukufu, ili hali hazikuthubutu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wala mbele ya Qur'an kwamba siku hizo au nyakati hizo au sehemu hizo ni tukufu. Wakashughulika na mambo hayo, wakawacha mambo ambayo ni tukufu mbele ya Mola Azza wa Jalla. Ndiyo makusudio ya Mtume kusema fayaghfilu an-nasu anhu, watu wanashughulika na mwezi huo, wanaupuza huu mwezi wa Shaaban. Kwa hivyo natija ya kupuuza ni kwamba baadhi ya watu wanashughulika na sehemu au wakati au masiku ambayo fadhila zake mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hazina umuhimu wote. Na hii inatokea baina ya Waislamu, inatokea katika mujtamaat, inatokea sehemu mbalimbali za ulimwengu huu. Hapa katika mji wetu wa Kenya, sehemu hii ya Mombasa, muliona katika masiku yaliyopita siku ambayo jua lilipatwa, fi yaumi khusifat ash-shams, jua lilipopatwa katika sehemu hii yetu ya Mombasa. Siku hiyo ndiyo ilikuwa ni siku ambayo baadhi ya Waislamu wengine hapa katika mji wetu huu walikuwa wanaadhimisha siku hiyo na aina ya ibada nyingine, ibada ambayo inajulikana kwa Waislamu wengi, ibada ya zefe. Zefe au inaitwa ibada ya kutukuza siku aliyozaliwa Mtume alayhi salatu wassalam. Waislamu wakagawanyika sehemu mbili.
Wale wanaojua mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam wakaingia misikitini wakasali salatul khusuf, na wale wengine ambao anawazungumzia Al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala wakatoka mabarabarani wanasherekea siku hiyo aliyozaliwa Mtume alayhi salatu wasalam na kupiga matari. Wakagawanyika Waislamu ila fariqaini, ayul fariqaini ahaqqu bisawab, ayul fariqaini qa'imun bisunnati nabii sallallahu alayhi wasallam. Nani katika haya mapote mawili ndiyo kweli waliohuisha sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku ambayo jua limepatwa? Waislamu wengine wakaadhimisha siku ambayo ni hiyo ambayo tumeitaja, na Waislamu wengine wakahuisha sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam kwamba jua likipatwa kuna sunna ya swala inayoswaliwa siku hiyo, au mwezi ukipatwa kuna sunna ya khusufu al-qamar. Majibu ya swala hili mnalijua. Kwa hivyo haya ndiyo mambo ambayo au maneno anayozungumzia Al-Hafidh Ibn Hajar, yaghfulu anhu an-nas, watu wanaghafilika nayo, wakawacha yale mambo yaliyo muhimu, wakawacha mambo yaliyo na fadhila, mambo yaliyo na utukufu na manzila, wakafuata baadhi ya mambo yasiyothubutu ndani ya sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam, mambo yanayofanywa na Waislamu kupitia na makisio ya kiakili, kupitia na qiyas ya kiakili, kwamba lau Mtume angelikuwa hai angelifanya mambo haya, iftiraan ala Allah wa iftiraan ala nabii sallallahu alayhi wasallam, kumzulia Mtume alayhi salatu wasalam urongo. Hakulifanya na alikuwa hai hakulifanya, wala masahaba zake ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, hata mmoja wao hakuyafanya hayo ambayo leo Waislamu wanayafanya, iftiraan ala Allah. Matokeo yake ikitokea mgongano na sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam, sunna inatupiliwa mbali, yakahuishwa mambo ambayo laysa thabita, mambo ambayo la asla laha fi din, mambo ambayo min albid'i wa muhdathat al-umur lam tathbut. Yule atakayeyazungumza maneno hayo min ghairi dalilin min alkitab wala min as-sunnah la yu'khadhu biqawlihi kainan man kan. Anayesimamisha mambo haya, anayetaka kuzungumza au kuthubutisha mambo ambayo la tamuttu min ad-din bisila, hayana sila katika dini ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, maneno yake hayakubaliwi, kainan man kan, aya atakayekuwa, awe atakayekuwa, maadamu yatakallamu bighairi hudan min alquran wa bighairi hudan min an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Nukta. Huo hapo ndio unaweka kikomo, full stop. Hakuna baada ya maneno mengine, hakuna maneno ya makisio, hakuna qiyas katika ibada za Mtume alayhi salatu wa ibada za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, wala maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. La qiyasa fi al-ibadat, qaida inda al-ulama la khilafa fiha. Nukta ya pili anayozungumza Al-Hafidh Ibn Hajar Ibn Rajab rahmatullahi ta'ala alayhi juu ya tamko hili la Mtume alayhi salatu wasalam, dhaka shahrun yaghfulu an-nasu anhu, anasema fihi dalilun ala istihbabi imarati awqati al-ghafla bit-ta'a. Ndani ya maneno haya, ndani ya jumla hii na ibara hii ya Mtume alayhi salatu wasalam, muna ndani yake dalili ya kwamba inapendekezwa imaratu, kuimarisha awqati al-ghafla, nyakati za ghafla, bitaati llahi azza wa jalla, kuimarisha nyakati za ghafla kwa taa ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Angalia zile nyakati ambazo Waislamu ndani yake wako ndani ya ghafla, Waislamu ndani yake wanamsahau Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Ndani ya wakati huo anakutaka Mola azza wa jalla ndipo umkumbuke, anakutaka Mtume alayhi salatu wassalam uimarishe wakati huo Kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na kumtii Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mafundisho yaliyoko katika ibara hii, dhaka shahrun yaghfulu an-nasu anhu. Narudia maneno ya Al-Hafidh Ibn Rajab mpaka yaingie katika fahamu zetu. Anasema fihi dalilun ala istihbabi imarati awqati al-ghaflati bi ta'ati Allah azza wa jalla. Kuna dalili ndani yake ya kuimarisha nyakati ambazo Waislamu wanakuwa katika ghafla, waja wanamsahau Mola Azza wa Jalla. Wakati huo wewe simama, imarisha wakati huo kwa ghafla. Limadha? Kwa taa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Limadha? Anasema Ibn Rajab, li'annahu mahbubun inda Allah, kwa sababu taa wakati huo ndiyo inayopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wa li'annahu ashaqqu ala an-nufus, na kwa sababu wakati huo ndio wakati mzito kwa nafsi. Wakati wa ghafla ni wakati wa shahwa, wakati wa ghafla ni wakati wa raha, ni wakati wa starehe, ni wakati wa roho kuburudika, ni wakati wa roho kupumzika. Ndio kunatokea ghafla, ndio kunatokea watu kumsahau Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Sasa taa inaposimamishwa wakati wa ghafla, yakunu ahabbu ila Allah liannaha ashaqqu ala nufus. Haya ndiyo maneno ya wanazuoni. Anasema taa wakati huo ndiyo inapendeza zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kwa sababu nafsi inakuwa ni nzito kusimamisha taa hiyo. Chukua kwa mfano mdogo, as-salatu fi jawfi al-layl wan-nasu niyam, swala katikati ya usiku na watu wamelala, ni rahisi juu ya nafsi au ni ngumu? Wangapi kati yetu sisi hapa tunaosikia maneno haya? Yaqumu min al-layl yujhidu nafsa wa yahmilu ala nafsihi wa yujbiruha ala qiyam al-layl. Wangapi katika nafsi zetu ambao wanazibeba nafsi zao? Nafsi inakuwa wakati huo thaqila, nafsi inakuwa ni nzito, liannaha turidu raha, liannaha turidu an-nawm, liannaha turidu bahbuhat al-aish. Wakati huo kisimamisha swala, sikiza maneno ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla juu ya wale watu ambao wanasimamisha salatul layl fi hadhihi al-awqat wan-nasu niyam wa hadha fi nawmihi wa hadha munghariqun fi ahlamihi. Yaqulu Allah Azza wa Jalla tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun. Limadha ayuha al-ikhwan? Limadha ya ibad Allah? Lianna at-ta'a fi hadhihi al-awqat athqalu ma takunu 'ala an-nufus, gumu kabisa juu ya nafsi, liannaha awqat yaghfulu an-nasu anhu, wakati wa usiku, fi thuluth al-akhir min al-layl haythu yanzilu rabbuna 'azza wa jalla ila as-samaa'i ad-dunya fayaqul hal min da'in faastajiba lahu hal min mustaghfirin faaghfir lahu. Wakati huo wa thuluth al-layl, wakati wa mwisho kabla tulu'i al-fajr, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla yanzilu ila samai dunya yaqul hal min sa'il, yuko anayeuliza, yuko anayeniomba, fa'utiya, nimpe, faastajiba lah, nijibu maombi yake. Anasema maneno haya, wal alam munghariqun fi an-nawm, watu wanakoroma usiku usingizini. Man yastajibu ila hadha an-nida? Man yastajibu ila nida'i Allah azza wa jalla fi thuluth al-layl, thuluth al-akhir? Wale ambao ya'muruna awqat al-ghaflati bita'at, wale ambao wanazindukana, wanajua umuhimu wa wakati huu, wanasimama, fayarka'u lillahi rak'atayn, yasjudu lillah sajadat, yaqulu fi sajdatihi allahumma ighfir li, allahumma arhamni, allahumma inni as'aluk. Hal min mustaghfir, yuko anayeniomba msamaha, faaghfir lah, nimsamehe.
Anasema maneno haya, wanaomutikia ni watu wamelala huko wanakoroma usingizi, watu wako katika ndoto, watu wako katika ghafla, watu wako katika starehe. Wallahu azza wa jalla yunadi fi kulli layla min athuluth al-akhir. الرابح والفائز وصاحب الفلاح والفوز هو الذي يقوم في هذه الأوقات فيعمرها بالطاعة، يعمرها بالقرآن، يعمرها بالصلاة، يدعو الله عز وجل، يستغفر ربه، يتوب إلى الله، يبكي على ندم. Anarudi kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wa taa fi hadhihi al-awqat, na taa katika nyakati hizi, kama yakulu Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, takunu akhfa, zinakuwa ni taa ambazo zimefichika zaidi. Taa wakati wa ghafla, kumrudi kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kumtii Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla fi waqtin ghafala an-nas an hadhihi taa takunu akhfa ila Allah Azza wa Jalla, kama mlivyoona katika qiyam al-layl. Na ndio maana fi sawmi Sha'ban wasiyam hiya min akhfa al-ibadat, katika ibada ambazo zimefichika. Mtume alayhi salatu wasalam akawa anafunga Sha'ban, anafunga Sha'ban fi mu'dhami hadha shahr li'annahu shahrun yaghfulu an-nasu anhu baina Rajab wa Ramadan. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa huwa alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu 'ala al-mab'uth rahmatan lil 'alamin bashiran wa nadhira. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah fa innaha wasiyatu Allah fil awwalin wal akhirin. Qala Allah jalla fi 'ulah: wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah wa in takfuru fa inna lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa kana Allahu ghaniyan hamida. Ayuha almuslimun, tunaendelea katika hadithi ya Usama ibn Zaid baada ya Mtume alayhi salatu wasalam kusema dhaka shahrun yaghfulu an-nasu anhu baina Rajab wa Ramadhan. Baada ya hapo anasema sallallahu alayhi wasallam, wa huwa shahrun, na huo ni mwezi ambao turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, a'mal zinapaishwa juu kwa Mola wa ulimwengu. Amali za Waislamu, amali za wanaadam zote zinapelekwa kwa Mola azza wa jalla. Na haya ni miongoni mwa mambo ya ghaib ambayo Muislamu hana budi kuyaamini. Unasoma katika suratul Baqara, Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib, wale wanaoamini ghaib. Na moja katika ghaib ni kuamini ya kwamba a'mal hizi unazozifanya ewe Muislamu zinapelekwa kwa Mola azza wa jalla, na kupaishwa kwa a'mal kama yakulu ulama, raf'u al-a'mal, kupaishwa kwa amali kwa Mwenyezi Mungu azza ila Rabbil alamin, kwa Mola wa walimwengu, ala thalathi darajat, ina daraja tatu. Ad-darajatu al-ula, daraja ya kwanza ya amali kupandishwa kwa Mola azza wa jalla, huwa ar-raf'u al-yawmi, ni amali kupandishwa kwa Mwenyezi Mungu kila siku. Wadhaka fi waqti al-fajr wa waqti al-'asr, na inatokea mara mbili kila siku, wakati wa alfajiri na wakati wa alasiri. Wa dalilu dhalik ma jaa fi as-sahihayn an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yata'aqabuna fikum malaikatun bil-layl wa malaikatun bin-nahar, kuna malaika ambao wanapishana juu yenu enyi wanadamu, wale wa mchana na wale wa usiku. Wa mchana wanakuja wakati wa alfajiri na wa usiku wanakuja wakati wa alasiri, wanapishana wakati huo. Wanaporudi kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, yasaluhumullah, Mwenyezi Mungu anawauliza malaika wake, wa huwa a'lam, na yeye anajua zaidi.
Anawauliza, kaifa taraktum ibadi, mumewaachaje ibada waja wangu, mumewaacha waja wangu katika hali gani? Wanamjibu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, taraknahum wa hum yusallun wa atainahum wa hum yusallun, tumewajia wakawa wanasali wakati wa alfajiri na tumewaacha wakawa wanasali wakati wa alasiri. Kwa hivyo yule ambaye anapitwa na swala ya alfajiri hayuko katika listi ya hawa wanaoshuhudiwa na malaika mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wale wanaolala sala ya alasiri, wale wanaopitwa na swala ya alasiri makazini, hawasali al-asr kwa sababu ya kazi, kwa sababu ya business, kwa sababu ya ofisi, kwa sababu ya makaratasi anayoyapiga muhuri na saini, hayuko miongoni mwa listi ya wale ambao wanaoshuhudiwa na malaika wanapomwambia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ya Rab taraknahum wa hum yusallun wa atainahum wa hum yusallun. Wewe humo katika hao. Hiyo inaitwa arrafu al-yawmi, kupaishwa kwa amal kila siku zinakwenda kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, fi hadhaini alwaqtayn, katika nyakati hizi mbili, swala alfajiri na swala ya al-asr. Malaika wanashuhudia swala al-fajr, wanakwenda kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, wanashuhudia swala al-asr, wanarudi kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, wanamwambia atainahum wa hum yusallun wa taraknahum wa hum yusallun. Darajatu thaniya, daraja ya pili ya kupaishwa a'mal kwa Mwenyezi Mungu Rabbul Alamin, arrafu al-usbu'i, ni kupaishwa kwa amali kila wiki. Wadhālika fi yawm al-khamis, na hiyo inakuwa katika siku ya al-khamis. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam fi al-hadith alladhi akhrajahu al-imam Ahmad fi al-Musnad bisanadin hasan an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anasema sallallahu alayhi wasallam, turfa'u al-a'malu ila Allah azza wa jalla fi kulli khamisin fi lailati al-jum'a, katika kila siku ya al-khamis, usiku wa kuamkia Ijumaa, a'mal zinapandishwa kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla za waja wote, illa liqati'i rahim, isipokuwa a'mali za yule ambaye amekata kizazi chake, amali zake haziendi kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Huzungumzi na ndugu yako, amali yako haiendi. Huzungumzi na mzazi wako, amali yako haiendi. Huzungumzi na watu wako ambao una kizazi nao cha damu, a'maluk la turfa ila rabbil alamin. Hiyo inaitwa rafu al-usbu'i fi darajati thaniya. Ad-darajatu thalitha hiya ar-raf'u as-sanawi, ni a'mal kupandishwa kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kila mwaka. Wadhālika fi shahri Sha'ban, na hiyo inakuwa katika mwezi wa Sha'ban. Dalili yake ni hii hadithi ambayo tumeifungulia nayo khutba ya leo ya Ijumaa, fi hadithi Usama ibn Zaid qala alayhi salatu wasalam, wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin. Baada ya hapo anasema alayhi salatu wasalam, fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana sa'im, napenda amali yangu ipandishwe kwa Mola Azza wa Jalla nikiwa nimefunga. Limadha ana sa'im? Lianna siyam min ahabbi al-a'mali ila Allah Azza wa Jalla, kwa sababu kufunga ni miongoni mwa amali kubwa, amali tukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Qala alayhi salatu wasalam fi al-hadith alladhi rawahu al-Hakim fi mustadrakih wa huwa hadithun sahih an Amr an Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma qala alayhi salatu wasalam, as-siyamu wal-Qur'anu yashfa'ani lil-'abdi yawm al-qiyamah, kufunga na Qur'an zinamtakia shafaa, zinamtetea Muislamu mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla yawm al-qiyamah. Yaqulu as-siyam, funga itasema kumwambia Mola Azza wa Jalla, ay Rabb, ewe Mola, mana'tuhu at-ta'ama wa shahwa, mimi nimemkataza huyo, nimemzuia huyu na chakula, nimemzuia huyu na shahwa, nimemzuia na starehe zake. Alikuwa na mkewe, alikuwa na starehe zake, alikuwa na chakula chake na kinywaji chake kizuri, lakini mana'tuhu min hadha at-ta'am alladhi, mana'tuhu min ladhatihi, mana'tuhu min shahwatihi, Fashafi'ni fihi, na kuomba Mola azza wa jalla unipe shafaa juu yake umsamehe. Wa yaqulu alquran, na Qur'ani inasema, ay Rabb, ewe Mola, mana'tuhu an-nawma fi al-layl, nimemzuia huyu na kulala usiku wake. Yaqumu fi al-layl bil-Qur'an, yaqumu fi al-layl bis-salah, mana'tuhu min nawmihi, mana'tuhu min rahatihi fi al-layl, fashafi'ni fihi, na kuomba unipe shafaa umsamehe, na kuomba unipe shafaa aingie peponi, na kuomba unipe shafaa umtoe usimuingize miongoni mwa watu wa motoni. Ya Rab, fashafi'ni fihi. Yakulu alayhi salatu wasalam, fayushfa'an, wanapewa shafaa hao wawili. Man huma? Alquran wa siyam. Na ndio maana kwa sababu ya manzila hii ya siyam, yaqulu alayhi salatu wasalam, fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana sa'im. Wa'lamu ayuha almuslimun, na mujue vile vile enyi Waislamu kwamba fi hadha ash-shahr al-fadhil, katika mwezi huu wa Shaaban kuna usiku ambao Mtume alayhi salatu wasalam amesema, inna Allaha la yattali'u ala khalqihi wa dhalika fi lailati an-nisfi min Sha'ban, katika kila usiku wa nusu ya Sha'ban, inapofika nisf min Sha'ban, fi lailati hadha an-nisf min Sha'ban, Mwenyezi Mungu azza wa jalla yattali'u ala khalqihi, anawaangalia waja wake, anawaangalia waja wake kwa rahma, anawaangalia waja wake kwa maghfira, anawaangalia waja wake kwa ridwan, isipokuwa watu wawili hawapati rahma za Mwenyezi Mungu azza wa jalla, wala hawapati maghfira, wala hawapati ridwan, wala hawapati huruma ya Mola azza wa jalla. Mushrik, mtu ambaye anamshirikisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wa mushahin illa limushrikin, wa mushahin, isipokuwa mushrik na isipokuwa yule mwanaadam ambaye anaitwa mushahin. Wal mushahin huwa sahibu shuhna, ni yule mwanaadam aliyebeba shahna, aliyebeba chuki ndani ya moyo wake. Muislamu ambaye amebeba chuki fi qalbi, chuki juu ya Waislamu wenzako, huyu Muislamu wamchukia, huyu humpendi, yule huna raha naye, yule unamuonea uhasidi, yule unamuonea kijito, yule unamuonea ubaya, unatamani afe, unatamani aondoke ulimwenguni, unatamani watoto wake na neema alizonazo zimuondokee. Limadha ayuha almuslim? Liajli albaghdha, liajli alshahna, liajli ma tukinnuhu nafsuk min hadha albughd washahna. Mola azza wa jalla, Mtume alayhi salatu wasalam anasema mwana Adam sampuli hii haipati huruma ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla usiku huo, wala hapati rahma za Mwenyezi Mungu, wala hana maghfira ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Kwa hivyo yambaghi lana maashira almuslimin, inatupasa sisi Waislamu fi hadha ash-shahr, inapofika lailat an-nisf min Sha'ban, an tumahhis qalbak wa an tattali' ala qalbik, iangalie moyo wako. Hal tahmil min ash-shirk, unabeba shirk? Hal tahmil min al-baghdha, au unabeba chuki? Muislamu anaweza kughurika na maneno haya anaposikia shirki akadhani mimi sina shirki, sina shirki. Wako wengi katika Waislamu ambao wanamshirikisha Mwenyezi Mungu azza wa Jalla, au akadhani kwamba hana chuki. Wengi katika Waislamu wamebeba chuki juu ya Waislamu wenzao, na hao Waislamu wanaowachukia wengine ni jamii yao katika familia moja, anamchukia. Limadha ayuha almuslim? Watu sampuli hiyo katika usiku huo la yanaluna fadla Allah azza wa jalla, lakini hakuna ibada iliyothubutu kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam katika usiku huyo, katika usiku huo wa nisfu min Sha'ban. Ayuha almuslimun, hakuna ibada iliyothubutu katika mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam, la salah wala siyam wala ihya'u layla wala samra wala dua wala dhikr. Hakuna chochote kilichothubutu kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo ma yafaluhu ba'dhu almuslimin, baadhi ya Waislamu wanaoyafanya min ihya'i al-layl wa min siyam wa min ibadat wa qira'ati yasin wa salah wa ma ila dhalik, kullu hadhihi min muhdathati al-umur. Ala wa sallu wa sallimu ala man umirtum bi salati wa salami alayhi.
قال ربكم عز وجل وهو أصدق القائلين: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بمنك وكرمك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم، واهدهم سبل السلام، ونجهم من الظلمات إلى النور، وجنبهم الفواحش ما ظهر منها وما بطن. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم والله يعلم ما تصنعون.